Hatimaye imetamatika siku iliyokuwa ya furaha kabisa kwa maana ya amani na nuru kutokea asubuhi mpaka hivi sasa. Mungu ni mwema, jambo limeenda vizuri kabisa. Hongereni sana.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Sawa. Brother, kwanza hongera tena kwa mara nyingine. Hili ni jambo la kiutofauti sana. Hebu naomba niambie kwanza unajihisi wa utofauti sasa hivi?
Kwa kweli najihisi vizuri sana kwa sasa, tofauti na nilivyokuwa nikiwa mwenzangu peke yangu, lakini kwa sababu nimempata mwenzangu na ni mrembo sana, kwa kweli nina furaha kubwa sana moyoni, na hii furaha naamini itadumu kwenye maisha yangu yote.
Sawa. Naomba kufahamu nyie mlikutana wapi, katika mazingira yapi, na mioyo yenu ilianza kupendana zaidi muda gani?
Imekuwa muda kidogo, si tumekutana chuo wakati tunasoma chuo kikuu cha St.
Sana chuo. Chuo gani?
John. Wakati tunasoma basi kila mmoja akawa anamtazama mwenzake kwa mbali, hatimaye mioyo ikapata nafasi ya kukutana, basi hisia zikaanza, mahusiano yakaanza, na tunamshukuru Mungu kwa safari tuliyoianza na mpaka sasa tumefika hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Dada Nuru, moja kati ya changamoto kubwa sana kwa wanawake ni kutambua ya kwamba huyu mwanaume ni sahihi na je, ana lengo la kuja kunioa au ni anapita. Niambie, uliona vitu gani kwa Brother Amani ambavyo vilichochea mpaka leo hii limetokea hili jambo?
Cha kwanza kabisa alinivutia kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anasali na alikuwa anaamini katika Mungu, sio katika tu kusali, lakini amesimama katika imani kabisa. Hicho cha kwanza ambacho kilichonivutia kwake. Cha pili pia alikuwa na msimamo, japo kuna zile kukatana, lakini hakukata tamaa, aliendelea. Lakini Mungu ni mwema, leo tuko hapa, tunamshukuru sana Mungu.
Uliona vitu gani kwa dada Nuru na ukasema huyu naenda naye kuanza naye maisha ya milele?
Nuru nilimtazama kwanza, ni binti mrembo, hicho cha kwanza. Cha pili ni mtaratibu, mpole. Kwa hiyo niliona kabisa mtu huyu naweza nikaanza naye safari na nisiishie njiani, nikafika salama. Kwa hiyo alinivutia sana na ataendelea kunivutia.
Mwanamke ni kama nguzo kubwa kwenye familia, na mwanamke anaweza kachangia mwanaume kufanikiwa lakini pia kudondoka chini. Niambie wewe umejipanga vipi kuhakikisha Brother Amani anaenda kuwa tajiri kweli kweli?
Cha kwanza kabisa kumsupport kwenye ndoto zake. Kama yeye anapenda sana siasa, nitamsupport, nitamuombea, tutaombeana, nitamtii na kumsikiliza pale anapohitaji msaada wangu, tutakuwa pamoja.
Kuna faida zipi za kumwombea mwanaume wako?
Kwa sababu kwenye hii dunia bila kumshirikisha Mungu chochote huwezi. Kwa hiyo ni kumshirikisha Mungu kwamba yale ambayo tumeyapanga Mungu akayatimize kwa wakati wake.
Biblia inatuambia tuishi na mwanamke kwa akili kweli kweli. Umejipangaje kuhakikisha kwamba mwanamke wako katika shida na raha mtakuwa pamoja?
Nitayatimiza maandiko. Maandiko yanasema niishi naye kwa akili. Nitaishi naye kwa akili ili awe na ustawi kwenye maisha yake, lakini pia awe na furaha. Na tumeambiwa tuwapende. Nitampenda sana mke wangu na tutafikia malengo mazuri sana.
Hivi panapotokea tofauti kwenye ndoa au familia, ni nani anapaswa kuwa chini ili mambo yawe sawa?
Inapotokea changamoto inategemeana, lakini kila mtu anatakiwa kushuka pale mwenzake ambapo anapanda. Kwa hiyo naamini hata mimi naweza nikashuka au yeye anaweza akashuka, ila naamini Mungu atusaidie, mapito yapo, ila tusipitie mapito makubwa sana.
Changamoto gani unaikumbuka katika mahusiano yenu mpaka hapa alipofikia?
Ni ukimya sana. Kuna sometimes akiwa ametingwa na majukumu anakuwa from morning to night anakuwa busy, ajibu text au calls hicho.
Hicho ndio kitu ambacho brother upo kimya sana, kwa nini?
Ni kweli mimi napenda siasa, napenda uongozi na nimewahi kushika nafasi nyingi sana. Hata sasa mimi ni kamishna wa vyuo na vyuo vikuu Tanzania.
Sahihi.
Kwa sababu hiyo wakati mwingine mnaweza mkawa busy kwenye kuandaa jambo, labda kongamano. Lazima unakuwa busy. Sasa mtu anayekupenda anatamani ya kusikia kila wakati. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Hata mimi mwenyewe akiwa kimya napataga changamoto, natuma message nyingi sana.
Siku ya kwanza nakwambia nataka nikuoe, ulijisikiaje kama mwanamke? Na mtu wa kwanza kumwambia ni nani?
Actually sikumwambia mtu kwa sababu katika mazingira ambayo aliniita sikutegemea kwamba ataniambia jambo hili la mahusiano. Nilijua tu labda kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi kanisani, pia nilikuwa kiongozi. Nikafikiria labda itakuwa ni masuala ya uongozi na nini. Kwa hiyo sikufikiria kwamba litakuwa jambo hili ambalo litakwenda kujenga mahusiano. Kwa hiyo sikutegemea kwa kweli, lakini nilipofika alieleza hisia zake kwangu. Nikamwambia nipe muda kidogo nitafakari. Kwa hiyo tangia hapo ndio safari yetu ilianzia.
Okay. Una ujumbe gani tunapoelekea mwishoni, una ujumbe gani kwa mabinti ambao bado wao hawajaolewa, na je, wafanye vitu gani ili wafikie hii hatua ambayo wewe umeifikia leo?
Cha kwanza kabisa wajitunze. Pili wamuombe Mungu, maana sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ni mtu sahihi. Ni kwamba Mungu akupe mtu sahihi, na pia kwa kujisimamia wewe kama binti ili usikuje ukapoteza malengo yako au ndoto zako.
Utabadilisha ruti na marafiki sasa hivi? Utakuwa ni mtu wa ndani sana.
Lazima nibadilishe ruti. Nitafanya tu majukumu ya msingi. Yale mengine ambayo tulikuwa tunaendaenda kama vijana vijana, sasa hivi nitabaki na mke wangu.
Unampenda mwanamke kwa asilimia ngapi? Na
Nampenda sana mke wangu kama ninavyojipenda mimi.
Asante sana bro. Hongereni sana.
Asante.